Prepare for the top 8 matches that are coming next week. So this was just
Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omollo azitaka timu zinazoshiriki ligi kuu ya FKF nchini Kenya kuhamia nyuga zingine kabla ya Afcon mwaka 2027. Hii ni katika juhudi za utayari wa makala haya, huku viwanja vya kitaifa vikiwekwa chini ya usimamizi ili kuwa tayari kwa matumizi ya kombe la bara Afrika mwaka ujao.
Want to encourage the rest of the other clubs to think of all the other sports facilities, the stadia that we have across the country outside Nairobi.
Zaidi ya wanariadha 500 wafanya mazoezi katika msitu wa Karura mbele ya mbio za Lewa Marathon. Majaribio haya yalikuwa ya ufunguzi wa mbio za Lewa katika msitu wa Karura, ulitoa nafasi kwa toleo la tatu la Safaricom CEOs Run, uliwaleta pamoja katika vitengo vya mbio za kilomita 21, 15, 10. Hujambo na karibu nguli wa soka katika Uhakika Viwanjani. Jina langu ni Musa Brian Edaki. Msimamo wa kawaida wa ligi ya kitaifa ya shirikisho la mpira wa wavu nchini Kenya wafikia kikomo. Mkondo wa mwisho katika uga wa Nyayo uliona timu mbalimbali zikipigania nafasi ya kucheza mkondo wa miondoano. Mabingwa wa wanawake Kenya Pipeline walipata ushindi dhidi ya KCB kwa seti 3 kutoka nyuma, huku kikosi cha wanaume JSU kikipata ushindi wa 3 dhidi ya Administration Police Kenya.
Running of the league, and of which we used to prepare for the top 8 matches that are coming next week. So this was just
Katibu katika Wizara ya Usalama.